Maandiko yananiambia ya kwamba wakati watu hawa wamekata tamaa ya kwamba watarudi kwenye nchi yao, ya kwamba watu hao watarejea tena, waendelee na shughuli zao, waendelee na biashara zao, waendelee na kilimo chao, lakini wamefika mahali akili zao zimefika mwisho. Lakini anatokea nabii mmoja aliyebeba habari njema, anaitwa nabii Yeremia. Anasema ya kwamba Kristo anayo mawazo mema juu yenu, wala sio mabaya, atawapa tumaini siku zenu za mwisho. Hakuna ambaye atabaki utumwani, wote tutarudi na tutarejea katika nchi, hakuna atakayefia Babeli. Nami natangaza leo katika jina la Yesu aliye hai, Bwana anayo mawazo mema juu ya kazi hiyo uliyoianzisha, juu ya biashara hiyo uliyoianzisha, juu ya kilimo ulichoanzisha. Bwana anayo mawazo mema, hata watu wawaze mabaya, lakini Bwana anayo mawazo mema katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, mpe Yesu makofi na vigeregere. Shangilia, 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 shangilia kule nyuma, shangilia, sema amen. Sasa sikiliza, huyu nabii anaongea neno zuri sana, kwa sababu Bwana akisema hajawahi kusema uongo, hajawahi kusema uongo. Maneno yake akisema amesema. Katika Yeremia hii 29 ule mstari wa 10, nataka nikwambie, maana Bwana asema hivi, Babeli atakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kufanya nini? Na kulitimiza neno langu jema kwenu, neno jema kwenu. Mumekaa utumwani yatosha, mumekaa Babeli yatosha, mmetumikishwa yatosha, lakini Bwana analo neno. Yeremia anawaambia taifa la Israeli, Bwana analo neno kwenu ya kwamba anakuja kuwatoa hapo, anakuja kuwatoa hapo, anakuja kuwatoa utumwani hapo. Na Bible inasema akawaambia, wala mioyo yenu isizimie, maana Bwana anawazia yaliyo mazuri. Sema amen. Na mchana wa leo Yesu anakuwazia yaliyo mazuri. Yesu anakuwazia yaliyo mazuri wewe. Kuna mwanamke mmoja anawaziwa mazuri hapa, anawaziwa mazuri hapa, anawaziwa mema, anawaziwa mema. Ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nami natangaza hivi ya kwamba Bwana yuko hapa, anakupa amani, anakupa furaha mahali ambapo thamani yako iliondoka. Yuko Bwana wa majeshi, anarejesha thamani yako katika jina la Yesu aliye hai. Ile thamani yako iliondoka kwenye familia yako, yuko Bwana wa majeshi, anarejesha ile thamani yako tena katika jina la Yesu. Thamani yako irudi, thamani yako irudi, thamani yako irudi.